Nchi jirani ya Uganda walipokuwa wameenda kutafuta maji na malisho ya mifugo yao. Haya yanajiri baada ya makali ya ukame kushuhudiwa katika sehemu hiyo. Amina Abdirahman na habari hii kwa kina.
Taifa likiwa bado halijapona makovu ya baa la njaa lililoshuhudiwa kote nchini, sasa nchi jirani ya Uganda imewafurusha zaidi ya wafugaji 2000 kutoka jamii wa Turkana waliokuwa wakitafuta maji na malisho ya mifugo yao nchini humo baada ya serikali ya nchi hiyo kuwapa makataa ya miezi 6 kuondoka.
Sisi tulifukuza Uganda, si kufukuza hii kitu ya kila siku. Wa Uganda wao wanatuambia nyinyi hapa si kwenyu, mko na ng'ombe mingi mpaka imemaliza maji yetu, imemaliza nyasi yetu.
Sisi kama Waturkana hatuna shida na majirani wetu, tunataka kuishi na wao vizuri bila shida. Jambo moja ndio mimi nataka kusema, ile sisi hatutakubali kwamba watu wa hapa GA ile message wanapeana hata kwa nchi yetu ya Kenya ama hata kwao kule Uganda, eti kwamba wao hawana bunduki, ni Waturkana peke yao ndio wako na bunduki. Huo ni uongo, uongo mtupu.
Gavana wa kaunti hiyo Jeremiah Lomorukai amesema zaidi ya watu 20 kutoka jamii hiyo wameuawa katika muda wa mwaka mmoja, huku wafugaji hao wakidai kuwa walipoteza mifugo yao nchini Uganda.
Watu wetu wale wameuliwa kwa mpaka huu ni watu wengi, watu zaidi ya 20 kwa mwaka mmoja tu wameuliwa. Sisi hatujauliza mambo ya compensation, lakini huko mtu akipoteza maisha hata mtu mmoja, bahati mbaya, sisi lazima tutoe compensation.
Aidha, gavana huyo ameahidi kuwa serikali ya kaunti ikishirikiana na ile ya